بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا حسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائكم. غريب غريب مظلوم Karbala. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمنا من لجأ إليكم. يا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. فعلى الأطايب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون. أين الحسن؟ أين الحسين؟ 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 عطروا المجلس ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. Sheikh Muhammad, Sheikh, ipo chini sana. Ipo chini. Al-aqlu dalilu al-insani wa mish'al mutawahhij yudhi'u darba hayati al-insan. Akili ni muongozo na dalili na taa ya kumuongoza mwanadamu katika maisha yake. Na tunasomeshwa ya kwamba mara nyingine ukuaji wa mwili huendana sambamba na ukuaji wa akili ya mwanadamu, hususan mtu au mwanadamu anapokuwa ni mdogo, inatakiwa apewe lishe bora, na chakula bora ili mwili wake ukue vizuri na hatimaye akili ikue pamoja na mwili. Akili hii ambayo ni dalili katika maisha ya mwanadamu, na ikatakiwa mwanadamu katika maisha yake awe ni mwenye kuitikia wito wa akili yake. Na kuitikia wito wa akili maana yake ni kufuata maamrisho yake na kuachana na makatazo yake. Akili hii aliyopewa mwanadamu, pamoja kwamba ni dalili na muongozo na taa katika maisha yake, illa annahu mahdudun, ina mipaka, ina nyanja fulani ambazo haiwezi kuzifikia. Kama ambavyo alwujdanu alakhlaqi, tunu muhimu ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha na katika mwili wa mwanadamu, ili iweze kuleta uwiano katika almuyulu tabiiya, katika matamanio na mengineyo. Alwujdanu alakhlaqi italeta uwiano katika nguvu alizoziweka Mwenyezi Mungu katika mwili wa mwanadamu, lakini vile vile alwujdanu alakhlaqi, jambo hili kubwa, dalili hii kubwa, vile vile ni mahdudun, inafahamu ummahatul fadail wa ummahatul radhail. Mwanadamu amepewa dhamir, ikaitwa ni mahkama. Ndiyo pale unapofanya tendo baya katika jamii, kuna kitu ndani kinakuambia kwamba umekosea, haukufanya sawasawa. Mahkamatu dhamir. Alwujdanu alakhlaqi vile vile ni mahdudun, kwa kuwa inatambua makubwa katika tabia nzuri na makubwa katika tabia mbaya. Alaqlu dalilun alinsani wa mish'al yudhi'u darba hayati alinsan. Akili hii ni mahdud na ina mipaka, kwa sababu inaweza ikaathiriwa na mambo mbalimbali. Kwa mfano, ashahwa, matamanio. Matamanio yana kawaida ya kumfanya mwanadamu aiwache akili yake mbali na kuisahau. Na pale mwanadamu anapofanya matamanio yake na kuyafuata matamanio yake, akafanya la haramu, anapomaliza ndipo akili inatanabahika au inakuwa ni sababu ya kurudi kwa akili na kuweza kujilaumu. Kwa hivyo mwanadamu akiendekeza matamanio, na Qur'ani ikatuambia mara nyingine, utamkuta mtu anafanya matamanio ndiyo Mungu wake. Utakapofanya matamanio yako kuwa ndiyo muongozo, itakuwa ni sababu ya kuiacha akili yako mbali na kuto kuitikia wito wa akili, wabitali utakuwa ni mnyama katika umbile la mwanadamu. Ishahwa, matamanio huathiri na kudhoofisha nguvu ya akili. At-tarbiya wa ta'lim, malezi vile vile huwa ni sababu ya kuiacha akili mbaya. Mtu akalelewa katika malezi mabaya, akakuwa katika yale malezi na yote yale mabaya akawa anayaona ni mazuri. Ndiyo pale ukimsoma Yazid ibn Muawiya na namna alivyolelewa, alilelewa malezi ya ajabu na baba yake Muawiya, kiasi kwamba kitu akili katika maisha yake kilikuwa ni mbali, wabitali hakuweza kupokea wito wa akili na kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ashahwa, at-tarbiya wat-ta'lim. Yazid ibn Muawiya akisema mwenyewe katika shairi lake, da'i al-masajida lil'ubbadi taskunuha wajlis ala dakkati al-khummari wasqina inna alladhi shariba fi sukrihi tarabun walilmusallina la dunyan wala dina ma qala rabbuka wailun liuli sakiru lakinahu qala wailun lilmusallina. Acha misikiti, nyumba za ibada, waingie hao wacha Mungu, lakini wewe kaa katika meza unywe whisky, piwa, wajlis ala dakkati alkhummar wasqina, pombe tuletee sisi. Inna alladhi shariba fi sukrihi tarabun, anayekunywa pombe anapata ladha, anapata nashwa, anastarehe. Walilmusallina la dunyan wala dina, hao wenye kuswali swali hao ni hohehahe, hawana dunia wala akhira. Mungu akusema kwamba ole wao wale wenye kulewa, lakinahu qala wailun lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali swali. Sasa ashahwa na matamanio unapoyaendekeza hughilibu akili na hatimaye ukaacha akili na kuyafanya kimnyama. Ashahwa, at-tarbiya wat-ta'lim. Mipaka ya akili na akili kuwa ina mpaka ni pale ambapo akili inashindwa kutambua baadhi ya mambo. Leo hii masala ya alghaib washahada ni mambo ambayo mawaraa tabia yako nje, akili haiwezi kufikia ghaib na ikafahamu, pamoja kwamba ni dalili na muongozo katika maisha ya mwanadamu, haiwezi kutambua. Akili haina ihata, utambuzi wa mambo yote yanayotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale kwa rafa na rehma ya Mungu akatuletea mafungamano baina yetu na mbingu, pakawepo na kitu kinaitwa wahyun, kitu ambacho amekileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuichukua akili kutoka katika upande na kuipeleka katika upande wa pili na kuweza kufahamu yale yasiyoweza kufahamu. Al-Imam Musa ibn Jaafar alayhi afdalu salatu wa atamu taslim anasema, inna lillahi ala nnasi hujjatayn, Mungu ameweka kwa watu dalili mbili. Kuna hujjatun dhahira na batina, dalili ya nje na ya ndani. Akasema fa amma alhujja albatina, dalili ya ndani ni akili. Wa amma alhujja aldhahira ar-rusul wal anbiya wal a'imma, dalili ya nje ni mitume, manabii na maimamu na mawasii. Na Amirul Mu'minin Ali akasema al-aqlu rasulul haq, kwamba akili ni mjumbe wa haq. Kwa hivyo mitume ni al-aqlu al-khariji lilinsan, mitume, maimamu, manabii ni akili ya nje, na al-aqlu Akili ni ar-rasulul batini, ni mjumbe na ni mtume wa ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili kama mjumbe wa ndani, akakuletea mitume, manabii na maimamu kama akili ya nje, na akakuongezea wahi ili ufike katika lengo alilokuumbia, nalo ni as-sumuhu wat-takamul, ili uweze kukamilika. Wale wote wanaoacha mafundisho ya Kiislamu wakaacha masala ya kudili na nafsi zao, wanakosa al-irada al-hurra katika maisha yao, wanakuwa hawana matakwa. Ndiyo pale Al-Hussein alayhi salam alipokuwa anaelekea al-Iraq, anakutana na Farazdaq, anamwambia kaifa halu nnasi hunak, watu wako vipi huko ulipotoka, uko Kufa watu wako vipi? Farazdaq anamwambia Al-Hussein kwamba qulubu nnasi ma'aka walakinna suyufahum alayk, nyoyo zao nafsi zao zinakupenda ewe Hussein, ziko pamoja na wewe ewe Hussein, walakinna suyufahum alayka mashhura, panga zao wamezinoa kwa ajili ya kukuua. Kwa hivyo ni watu walimpenda Hussein, lakini walikosa al-irada al-hurra, matakwa ya kweli kweli, wakawa ni hama jurua, wanapelekwa pelekwa na kila upepo na kila fikra, kwa sababu walikosa al-irada al-hurra. Na kweli ndio walimuua al-Imam al-Hussein kwa kuwa walikokotwa na al-Hussein alayhi salam. Alifahamu kwamba kuna watu madhaifu na wamekosa al-irada al-hurra, hawana matakwa. Ni jaribu kuwanasihi na kuzungumza nao, in lam yakun lakum din, kama hamna haja na hii dini ya Muhammad, wa kuntum la takhafuna al-ma'ad, hamuogopi siku ya mwisho, fakunu aharara fi dunyakum, jaribuni kuwa huru, jikomboeni, ishini mkiwa huru. Na ndiyo pale vile vile Al-Hussein alayhi salam akawakusanya usiku ule. Siku ya pili ni kukatwakatwa na kuweza kuwatahini na kufahamu dhamira zao na matakwa yao yako vipi, kwa sababu unaweza ukadhani kwamba kuna kundi kubwa mbele yako, kwamba ni wachache mno waliokuwa pamoja na wewe. Akawaambia zimeni taa, zimeni qindil. Akaanza kuwahutubia, hadha al-lailu qad ghashiyakum, usiku umefika, kiza hiki, fattakhidhuhu jamalan, ni fursa hiyo, kila mtu aondoke amchukue anayemtaka. Fa innal qauma la yuridunakum innama yuridunani ana, watu hawa wananitaka mimi Hussein, hawana shida na nyinyi. Kwa hivyo msikae mkataka kuninusuru, ondokeni, mko huru. Lakini watu wakathibiti, watu wakakaa imara, maanawiyati zao zilizidi na hawakumwacha al-Imamu al-Hussein. Lakini ambao hawakumwacha Hussein ni watu wachache, 72, 73, watu wachache mno waliokuwa na al-irada al-hurra. Al-akhlaq na mafunzo ya Kiislamu yameletwa kwetu ili kutukomboa sisi, na kutukomboa maana yake ni sisi kuishi kama wanadamu. Na unapoishi ni mwanadamu hauwezi ukaogopa. Unapoishi ni mwanadamu hauwezi ukawa na qalaq na wasiwasi. Unapoishi ni mwanadamu hauwezi ukaghilibiwa na matamanio. Unapoishi ni mwanadamu hauwezi ukayafanya matamanio ndiyo muongozo wako, ukaishi kama mwanadamu. Mafundisho ya Kiislamu, mafundisho ya Mtume Muhammad, Ahlul Bait alayhimus salam, yakaja na kuletwa kwetu ili kutukomboa na kufika katika ukamilifu. Ndiyo maana tunaambiwa tudili na masala ya atarbia, kuwalea watu, kulea watoto katika malezi mazuri. Huyu Yazidi tunayemzungumza hapa, laanatullahi alayhi, aliondoka na mama yake kwenda huko mbali, wakamwacha Muawiya kwa mabedui kule. Mwenyewe akawa na hiwaya, na katika vitu anavyovipenda ni kucheza cheza na wanyama. Alikuwa akidili sana na mbwa, kundi la mbwa anatembea tembea nalo. Abul Qais alikuwa na qird, tumbili, mwenyewe anamlea kila anapoenda katika majlis, akienda sehemu kuhudhuria hafla, yuko na kitumbili chake. Akaishi kwenye mambo ya ajabu ajabu. Ndio leo hii akafikia kumuua al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Ukisoma tukio la Karbala na wale waliokuja kumuua al-Imamu al-Hussein alayhi salam, utagundua ya kwamba ni watu kweli waliokosa al-irada al-hurra, kwa sababu penginepo wengi walikuwa wanakokotwa na matumbo yao. Ndiyo pale tuliposema shahwatul batn, walikuwa wakichukua chochote na kuchukua rushwa wakimpenda Hussein, lakini matumbo yao yana njaa. Al-Imamu al-Hussein akazungumza nao na kuwataka warudi katika asili yao na waishi kama wanadamu na wala wasiwe ni wanyama. Ukisoma yaliyotokea Karbala na aliyompitikia al-Imamu al-Hussein alayhi salam, utajua ya kwamba watu hawa hawakuwa na dhamira. Si tu al-Imamu al-Hussein alichinjwa akapigwa mishale, lakini yaliyotokea baada ya kuchinjwa kama kuku na kondoo na kupigwa mishale na mwili wake ukawa kama nungunungu, yaliyofanywa baada ya hapo ni makubwa zaidi. Ya khayla Allahi irkabi wadusi sadra al-Husayn, enyi mafarasi wa Mungu pandeni na muukanyage kanyage mwili wa Hussein. Mtu amechinjwa, amekatwa katwa, lakini la haitoshi, farasi wampitie juu ya mwili wake. Maji kukatiwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, si tu kwa wapiganaji, hata watoto kina mama walikuwa na kiu cha ajabu. Ndio pale Abdullah ar-Radhi Hussein alayhi salam, kila akijaribu kuvumilia anasikia sauti ya Abdullah. Akachukua jukumu la kumchukua mtoto huyu mdogo na kumleta mbele za maadui. In kana dhanbun lilkibar fama dhanbu hadha altifli as-saghir, kama makosa ni ya wakubwa, niambieni ni lipi kosa la huyu mtoto mdogo? Jibu lake ikawa ni mshale uliotumwa na Harmala la'natullahi alayhi na kumchinja mtoto yule. Familia ya Mtume, familia ya al-Imamu al-Hussein, katika mahema kina mama na watoto, mahema yao yalichomwa moto.
Kina mama wanatoka wanaanza kukimbia, watoto wadogo, wapi wataelekea? Mahema yameungua moto, yanawaka moto. Familia Mtume ndio inafanyiwa. Vichwa vya watu waliouliwa vimekatwa na kutundikwa katika mishale, vimewekwa mbele na familia ya Mtume inakokotwa inaviangalia vichwa. Wanakiangalia kichwa cha Hussein kile pale, kichwa cha Aliyul Akbar kile pale, kichwa cha Qasim kile pale. Ni udhalili wa ajabu, lakini kwa kuwa walikuwa ni wanyama katika sura za wanadamu. Fikiria mtu anachukua fimbo na kuanza kucheza na mdomo wa Imam Hussein, kufanyafanya meno ya Imam Hussein. Masala ya ajabu ya kinyama. Wanawake kuvuliwa na kuporwa hijabu zao, kuvuliwa hereni, bangili, kila kitu na kuwachwa uchi. Ndiyo maana mmoja wa maimamu akilia na kusikitika kwamba ni kweli kuuliwa kwetu ni ada, lakini hal sabyu nisai ada? Hivi wanawake wa nyumba ya Muhammad kuchukuliwa mateka, kuporwa, hivi ni kawaida? Sio kawaida. Unapozungumzia masaib yaliyowakuta familia ya Mtume sallallahu alaihi wa ali katika mwezi huu, ndio pale maimamu wakaonekana hawacheki katika mwezi wa Muharram kwa sababu yaliyotokea ni makubwa. Al-Imamu al-Hujja akizungumza na kusikitika na kulia ya kwamba mimi, ewe Hussein, nitakulilia asubuhi na mchana, lakini ikiwa watu wanatoa machozi na maji, mimi nitakulilia badala ya machozi nitakulilia damu, kwa kile kilichowakumba Ahlul Bait alayhi wassalam. Kwa watu wema katika nyumba ya Muhammad na Ali na utakatifu waliokuwa nao na matatizo waliokuta, faliyabki albakun, basi walie wale wenye kulia, machozi watoe, kwa sababu waliouliwa ni watu watakatifu na waliotoka kwa ajili ya haki. Al-Imam al-Hussein alayhi salam anaonekana analia, yuko mwenyewe, watu wakidhani kwamba Hussein analia kwa kuogopa kwamba atauawa, la, lakini anasema abki ala haulai alqaum liannahum yadkhuluna an-nara bisababi, mimi nasikitika na kulia kuwalilia hawa watu ambao wanataka kuniua, sio kwamba naogopa kufa, la, lakini nina huruma kwao kwa sababu wataingia motoni kwa sababu yangu. Abki ala haulai alqaum. Tizama rafa na huruma ya Husaini aliyoichukua kwa Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kwamba ya Rasulullah, tuwafanye nini hawa watu? Anasema la, waacheni. Hussein anawalilia maadui zake kwa sababu wataingia moto kwa sababu yake. Gharib, gharib ya madhlum Karbala. Mwenyewe Zainab alayha salam amekaa, ndo msafara unataka uchukuliwe kuanza safari refu, wamepandishwa Katika wanyama ambao hawana viti na kuumia, Imam Zainul Abidin amefungwa na kamba katika farasi kama vile mzigo. Zainab ambaye alitoka Madina na kaka yake Hussein na kaka yake Abul Fadl al-Abbas. Abul Fadl al-Abbas ndiyo ambaye alimpandisha Zainab katika farasi. Leo hii Zainab anataka kupanda farasi, hakuna wa kumpandisha. Akikumbuka, ya akhi anta alladhi arkabtani idh aradna alkhuruja min almadina faman yurakib ukhtaka Zainaba. Abul Fadl, wewe ndiye ambaye ulinipandisha katika farasi tulipotoka Madina. Sasa ni nani muda huu na leo atanipandisha katika farasi? Abul Fadl ameshakatwa katwa mikono, ameshapigwa pigwa. Fa'ala al-atayib min ahli baiti Muhammadin wa Ali sallallahu alayhima wa alihima falyabki al-bakun wa iyyahum falyandub an-naibun wa limithlihim falitudhraf ad-dumu' wa liyasrukh as-sarikhun ويضج الضاجون ويعج العاجون. أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين أبناء الحسين؟ صالح بعد صالح وصادق بعد صادق. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.